Tuko na Dr. Isaac Maro. Leo atatuelezea madhara ya kufanya surgery kwa sababu tunaona kuna vijana wengi kwa sasa hivi, mabinti wengi wanaamua kufanya surgery ili kutengeneza maumbo yawe ya tofauti na vile ambavyo walikuwa mwanzo. Tumeona Muna amefanya surgery, lakini pia kuna wasanii mbalimbali wa nje ya nchi wamefanya surgery, na kwa sasa hivi Muna yuko hoi inavyosemekana kuwa anaumwa kutokana na kufanya surgery na mshono ulifumuka. Je, Dokta leo hapa atatuelezea madhara ya kufanya surgery na atatupa pia ushauri kwa vijana wote juu ya kuhusiana na swala zima la surgery. Dokta, vipi? Mzima?
Mimi mzima, mambo vipi?
Safi, heshima yako.
Marahaba. Siku hizi naanza kupokea, nahisi kama vile muda umefika.
Sawa, tuelezee kwa nini vijana wengi kwa sasa hivi wameamua kufanya surgery na pia utuambie tofauti ya kukaa kawaida na kwenda kufanya surgery ni nini?
Unazungumzia cosmetic surgery. Maana surgery, ukisema surgery maana yake kila hata wanaofanya upasuaji wa kutoa mtoto ni surgery. Kwa unazungumzia cosmetic surgery. Kila zama zinavyopita kuna mabadiliko yanayotokea. Na kwa nchi za kwetu sisi ambazo ni nchi za dunia ya tatu, tumepata transition kubwa sana ya kimaendeleo. Kwa hiyo tumefika katika awamu ambayo kimsingi vitu vile ambavyo tunaviita sisi ni mahitaji muhimu yamekuwa tena si vita kuyapata. Nikizungumzia kwamba kuna wakati ilikuwa unapambania chakula, ulikuwa unapambania pa kulala na cha kuvaa. Sasa hivi kutokana na maendeleo yalivyo, maana yake ni kwamba sasa tumekuja kwenye awamu nyingine ambayo kimsingi ipo zaidi kwenye muonekano. Ni jambo ambalo halipingiki kwamba tumefika maisha katika zama ambazo muonekano ni kila kitu. Kwa hiyo ndio maana unaona kama kumekuwa kuna ongezeko la watu ambao wanahitaji kufanya upasuaji wa kujibadilisha. Tunasema cosmetic surgery, ambao si upasuaji wa lazima. Na hii ni kutokana tu na kwamba mtu unakuta anataka aonekane kwa namna fulani. Ni the in thing au unasema ni trend iliyopo. Na sio Tanzania peke yake, kote duniani kote. Hata ukiangalia Marekani na nchi nyingine utaona haya matukio yanafanyika sana. Na lengo lake ni kwa mtu yule ambaye anafanya ni ili aonekane vizuri zaidi kwa namna ambavyo yeye anataka. Kwa hiyo tunasema sisi ni upasuaji wa kumfanya mtu aweze kujikubali zaidi. Na ni kitu ambacho ukija kwenye ulimwengu wa matibabu ni eneo ambalo lina pesa nyingi sana sasa hivi. Watu ambao wanaosomea udaktari ubingwa wa kufanya upasuaji huu wanakuwa wanapata pesa nyingi sana kwa sababu ni kitu kikubwa. Kwa hiyo ukiniuliza kwa nini watu wanafanya, ni kwa sababu tu ni maendeleo na ni kitu ambacho labda watu walikuwa wanakitamani, na sasa hivi kweli tumefika wakati ambapo teknolojia na vifaa vimeruhusu kuweza kufanya upasuaji wa namna hii. Kwa hiyo sio kwamba zamani watu walikuwa hawataki, lakini pengine walikuwa wanataka, lakini kulikuwa hakuna uwezo wala vifaa wala wataalam wa kufanya. Sasa hivi tumefika hiyo hatua, ndio maana tunaona watu wanafanya.
Okay, tukiangalia kwenye kila surgery ambayo inafanyika kuna negative and positive effect. Kuna faida gani na hasara gani endapo utafanya cosmetic surgery?
Faida ni utaonekana unavyotaka. Kwa mfano labda mimi sipendi pua yangu, nataka niibadilishe. So maana yake ni kwamba mimi itaniongezea confidence yangu itaongezeka, self esteem yangu itaongezeka, nitajiamini zaidi. So pengine nitakuwa na furaha zaidi. Hiyo ni faida. Lakini pia ukienda mbele zaidi, sasa tukija kwenye mtaani, maana yake pengine labda nitakubalika zaidi, nitapata kazi zaidi, nitapata ninachokihitaji. So hivyo ni faida. Lakini hasara zinakuja tu kutokana na kinachofanyika, kwamba pengine umefanya katika mazingira ambayo si safi wala salama, pengine umetumia vifaa ambavyo si vifaa bora, pengine waliofanya ni wataalamu ambao si wataalamu waliobobea kabisa. Kwa hiyo inaweza ikatokea matokeo ambayo si tarajiwa. Kwa mfano kama unavyozungumza, kuna wengine ambao pale palipofanyiwa upasuaji pameingia infection, kwa hiyo amepata infection, pamepata madhara. Wengine wanafanyiwa upasuaji wanawekewa vitu, kwa mfano wengine wanawekewa silicone na nini ambazo wanawekewa ambazo pengine zinakuja kupasuka baadaye. Wengine wanafanyiwa upasuaji ambao kimsingi wakati wa ushonaji aliyeshona pengine alikuwa hana utaalamu wa kutosha, kwa hiyo matokeo yake kunatokea kidonda. Unaona, na pengine labda mwingine anakufanyia upasuaji vile ulivyotaka wewe, sio vile anavyokufanya uwe. Kwa hiyo matokeo yake unapokuja kuzinduka unajikuta sio wewe ambaye ulitaka uwe, yani sio ule mchoro uliokuwa nao. Umeona, hivi vyote vinaweza kutokea. Lakini pia kuna kingine ambacho kinazungumzwa ambacho hiki ni kitu gani ambacho kimewekwa katika mwili wako? Ni kitu gani ambacho kimeondolewa katika mwili wako? Je, baada ya muda kitakuwaje? Je, kitarudi tena au kutatokea matokeo mengine tofauti? Hivi vyote ni vitu ambavyo vinaweza kutokea sasa kwa wale ambao wamefanyaje? Wamefanya. Lakini Nikirudi nyuma sasa ni kwamba lengo bado ni la msingi, kwamba yule ambaye amefanya alikuwa na kitu anakitazamia. Kwa hiyo hiyo bado inabaki kuwa ni kitu ambacho kilimfanya yeye akapata nguvu ya kwenda kufanya. Kwa hiyo faida yeye ndio alikuwa anaiona zaidi.
Okay, na kwa madhara ambayo yapo sasa hivi tumeona Muna anaumwa na kila siku anaomba dua kwa Mungu ili amsamehe na aendelee kupona. Ikishatokea umefanya surgery na umewekewa silicone ndani yake, vile vidude ambavyo vinakuwa kama vina maji ndani, ikipasuka ile inamletea madhara gani kwa mtu ambaye amefanyiwa cosmetic surgery?
Kwanza inategemeana ni cosmetic surgery gani imefanyika. Sio wote wanawekewa zile. Kwa mfano watu wanaokuza matiti, tunasema breast implants, anawekewa. Kuna wengine ambao wanafanya butt implants, anaongeza labda makalio, anawekewa. Lakini kuna wengine ambao wanapunguza, kwamba hutaki mafuta yafanyike sehemu fulani, yapelekwe sehemu fulani. Umeelewa eh? Kwa lugha ya mtaani inaitwa butt lift, ambayo inafanyika. Unatoa mafuta labda kwa mfano labda una tumbo lako unaona kubwa, yanatolewa yale yanawekwa labda kwenye sehemu ambayo unataka yawekwe. Labda tuseme kumradhi si matusi, labda unataka kuweka makalioni. Hivi vinafanyika na ni upasuaji ambazo zinafanyika sana kwenye nchi mbalimbali. Tatizo linakuja kwamba aliyefanya alitumia vifaa gani na alikuwa na uwezo gani na mazingira yalikuwa yapi. Kwa sababu maana yake ni kwamba unaweza kwa lengo lilikuwa ni chanya sana, lakini wakati wa mchakato wa kuifanya ukaingiza viini vya maradhi, akafanya akapasua sehemu ambayo akaishona vibaya, haya anaweza kuleta madhara. Sasa ukizungumzia vile vinavyowekwa sasa na vyenyewe navyo vina ubora wake. Kuna vingine ambavyo vinawekwa kwa bei, ni vya bei nafuu, kwa unakuta vinapasuka, na kipasuka maana yake kiko ndani ya mwili na mwili utachukulia kama ni kitu kigeni kimeingia na kinataka kuleta madhara. Kwa hiyo mwili utareact, ndio unaanza kuona mtu anapata infection au anakuja kupata hadi kutoa usaha, kwa sababu ile ni reaction ya mwili kwamba anajaribu kupambana kwa sababu adui ameingia ambaye si wa mwilini. Umeona? Kwa hiyo matokeo yake ndio unaanza kuona sasa watu wanapata infections, watu wanakuwa wanapata matokeo ambayo kiukweli ni matokeo hasi ambayo yanaweza kupelekea mtu sio tu akalazwa hospitalini, lakini anaweza kupelekea hata kuhatarisha maisha yake kabisa.
Ushauri kwa vijana ambao kwa sasa hivi wanapendelea au wanafanya surgery, kwa sababu ukiangalia wengi wakishaona maumbo ya mastaa ambavyo yalivyo, wakiona maumbo ya mastaa wa nje, wakiona jinsi yalivyo, wanatamani kwamba na mimi natamani nifanye kitu fulani. Ushauri wako wewe kama daktari kwa vijana ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi kusema kweli niko tofauti kidogo kwamba mimi tuseme niko, si nisemeje, yani siwezi kuwa mkali sana. Nachosema mimi ni kwamba ulivyokuwa unavyotaka kuwa. I believe kwamba kila mtu ana haki ya kuwa anavyotaka na kila mtu ana maamuzi yake. Lakini naomba tu kila kitu tunachokifanya turudie kwenye maneno yale kwenye vitabu vyetu kwamba kila kitu kwa kiasi. Lakini pili, tujue kwamba ujana ni maji ya moto. Na tatu, tujue kwamba vile tunavyoviona vina gharama zake. Kwa hiyo kama ni maamuzi ambayo unayafanya, lazima ukubali kwamba pengine kuna gharama ambazo utazilipa. Na gharama hizi zinaweza kuwa ni gharama za fedha. Kwa hiyo hapa tunazungumzia hata upasuaji wenyewe unaofanyika ni upasuaji wa pesa nyingi. Kwa hiyo inatakiwa ujue kabisa hiki kinachoingia, bora nitumie pesa nyingi nifanye kitu bora kitakachonipa matokeo ambayo yatadumu milele maisha yangu yote. Lakini kama nataka nifanye kwa bei nafuu lakini nipate matokeo ambayo nayatarajia, cheap is expensive. Hivi vitu vipo. Tunaangalia kuna vipindi yanaitwa botched, kuna maneno unakuta watu wameenda Mexico kufanya na nini, ambapo wametumia gharama nafuu lakini zimekuja kuwaletea matokeo ambayo sio. Mimi ukiniuliza kwa haraka haraka kama binadamu hapa, sio kama daktari, ni kwamba kama unataka ufanye plastic surgery, unataka ufanye cosmetic surgery, angalia na gharama ya anayekufanyia ni kiasi gani. Alafu jaribu hata kugugu kuangalia hivi gharama zinakuwa kiasi gani. Hiyo inaweza kukupa indicator moja kwamba mbona ni very cheap. Umeelewa? Kama ni nafuu sana, pengine kuna kitu ambacho hakiko sawa. Hizi operation ni ghali sana. Haiwezekani zikawa za bei nafuu. Hizi operations zinafanywa na wataalamu kabisa. Ndio maana unaenda sehemu unakuta jamaa na ma certificate na ma certificate, kwa sababu amefanyiwa training kubwa kubwa. Kwa sababu kinachojulikana ni kwamba unamuingizia mtu vitu, unatoa vitu katika mwili wake ambavyo kimsingi vinafungua uwanja mkubwa sana wa mtu huyu kuja kupata matokeo ambayo si sawa. Kwa hiyo hata wanaofanya wanakuwa wanaangaliwa na wanachunguzwa na wanahakikishwa kwamba wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni safi sana na salama. Kwa hiyo kabla hujaamua kufanya hivi, mimi naomba ufikirie vyote hivi. Lakini mwisho kabisa mimi nasema kila siku kwamba hata kama kuna kitu nakiona hakiko sawa, as long as kwamba hakikufanyi wewe ushindwe kufanya shughuli zako za kawaida, yani kwa kifupi si dharura, basi shukuru Mungu kwa sababu ndio amekuumba hivyo. Na ukweli ni kwamba you are beautiful, yani hamna namna, you are handsome, yani hakuna namna, Mungu amekuumba kwa mfano wake.
Chukulia hilo, yani hivi vingine vyote hivi ni batili tu.